Kitu ambacho Mungu amenipa kufundisha kinahusu kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Yohana sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Mungu amenipa nifundishe na ambacho ni cha muhimu ni kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Na kitu ambacho shetani anapiga vita ni kuhakikisha watu hawaisikii sauti ya Mungu. Sasa sauti ya Mungu, watu wengi wanapenda kusikia sauti ya Mungu. Watu wengi wanapenda kwenda kwa manabii ili apate tu kusikia sauti ya Mungu. Na kwenye vitu ambavyo katika ulimwengu tulionao sasa hivi kila mtu anatafuta, wanatafuta kusikia. Watu wengi wanatafuta kusikia. Na katika huko kusikia, shetani naye pia anapenyeza vitu fulani ili watu wasikie kitu tofauti. Na kabla hatujaendelea ndani sana kwenye somo, ninachotaka uelewe ni kwamba kwa nini tuisikie sauti ya Mungu? Kwa sababu Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Maana yake sisi kama ni kondoo wa Yesu Kristo, sifa yetu ya kwanza kabisa ni kusikia, na ni kuisikia sauti ya Yesu. Na kwa sababu kuna sauti nyingi katika ulimwengu huu tulionao, kuna sauti nyingi, lazima ujue kwanza, ujue sababu ya kusikia sauti ya Mungu, alafu ujue sauti ya Mungu ni ya aina gani, ili utakaposikia sauti nyingine uweze kutofautisha. Haleluya. Yeah. Utakaposikia sauti nyingine uweze kutofautisha. Tusome Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Yesu anasema kwamba waliomtangulia ni wevi na wanyang'anyi, na anasema kondoo hawakuwasikia. Alafu ukija kusoma Yohana 10:27, Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Maana yake ni kwamba huwezi ukasikia sauti ya Mungu alafu pia ukasikia na sauti ya shetani. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema kwamba walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Maana yake sauti ya adui inapokuja ikakuletea maelekezo fulani, wewe ambaye una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu hauwezi tena ukasikia sauti ya shetani. Sasa kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba kitakachokupa kuweza kuishinda sauti ya shetani ni kuisikia sauti ya Mungu. Hamna namna utaishinda sauti ya shetani kama haujajifunza kusikia sauti ya Mungu, kama haujui kusikia sauti ya Mungu, na kama haujui sababu ya kukufanya usikie sauti ya Mungu, hautaweza kushinda sauti ya shetani. Kwa sababu kama mimi ni kondoo wa Yesu Kristo, natakiwa niweze kumsikia Yesu. Ndivyo Yesu anavyosema kwamba kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
Na anasema kwamba wengine ambao wanatoka upande wa shetani wanapokuja na sauti zao, kondoo hawezi kuwasikia. Sasa iko hivi, tunapozungumza habari ya kusikia, hatuzungumzi tu Yesu anaposema kwamba kondoo wanasikia sauti yangu, hamaanishi tu kwamba ile kusikia huku nje. Tusome Mathayo 13 kuonyeshe kitu fulani hapo. Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13. Nitasoma mstari wa 10 alafu tutaendelea mpaka wa 15. Anasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Yesu anasema hivi, kuna watu ambao kusikia wanasikia lakini hawaelewi, kuona, kutazama wanatazama lakini hawaoni. Tunaenda pamoja? Maana yake ni kwamba Yesu anaposema kwamba kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, maana yake sio tu kule kusikia kama kusikia, hapana. Anamaanisha kusikia na kuelewa. Ndio maana Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Wakati anafundisha kwa mifano, hapo hapo kuna watu wa kila aina. Hapo hapo kuna Mafarisayo, hapo hapo kuna watoza ushuru, hapo hapo kuna Masadukayo, hapo hapo kuna watu wanaotafuta kumuua, lakini pia hapo hapo kuna wanafunzi wake. Hapo hapo kuna watu wamekuja kuponywa. Sasa katika lile kundi lote, Yesu akianza kuzungumza, wote wanasikia, lakini sio wote wanaelewa. Wote wanatazama, lakini sio wote wanaona. Sasa wanaosikia na kuelewa wale ni kondoo wa Yesu Kristo. Lakini watu wengine wanasikia tu, lakini hawaelewi. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, anamaanisha kwamba wanaposikia sauti ya Yesu wanaielewa. Maanake Yesu akisema wanajua huyu ni Yesu, yaani wanasikia na wanajua kwamba huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni hivyo, maanake ni kwamba sababu ya kwanza ya wewe kusikia sauti ya Mungu, kwanza unasikia sauti ya Mungu ili umjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja? Kwa sababu huwezi ukamjua Mungu kama hausikii sauti yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza unasikia sauti ya Mungu ili upate kumjua Mungu. Kitu kingine, unasikia sauti ya Mungu ili upate kuyajua mapenzi ya Mungu na upate kuyatenda. Kwa sababu usiposikia sauti ya Mungu huwezi ukajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Na kitu kingine cha muhimu ambacho unahitaji kujua ni kwamba unasikia sauti ya Mungu ili upate kuitii. Unasikia sauti ya Mungu ili upate kuitii. Na jambo lingine, unasikia sauti ya Mungu ili upate kujua maelekezo anayokupa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hizo sababu ili usije ukafikiri kwamba tunatafuta kumsikia Mungu tu bila sababu yoyote ile. Kwa sababu kama unamsikia Mungu alafu haumtii, haina maana ya wewe kumsikia Mungu. Tunaelewana? Kama unamsikia Mungu alafu hauyafanyi mapenzi yake, haina maana ya wewe kusikia sauti ya Mungu. Kama unamsikia Mungu halafu kile alichosema haukiamini, maana yake haina maana. Ndio maana kuna watu ambao ile hali ya wao kumsikia Mungu huwa inapotea kwa sababu kila mara Mungu akisema hawafanyii kazi. Tusome Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3.
Na pointi ya msingi sana hapo nataka uangalie. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yesu anasema nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, anasema nitaingia kwake. Maana yake ni kwamba mtu anaposikia sauti ya Yesu anasikia ili afanye kitu fulani. Tunaenda pamoja? Yeah. Yaani Yesu anasema ukisikia sauti yangu na kuufungua mlango. Maana yake kama mtu atasikia alafu asichukue hatua, kuna kitu ambacho Yesu alitaka kufanya kwa ajili ya maisha yake hakitafanyika. Na kitu kikubwa ambacho kinasababisha watu wapoteze kusikia sauti ya Mungu ni kwa sababu watu wengi hawana utii. Kwa sababu Mungu anasema na sisi ili tumtii, na shetani hataki umtii Mungu. Kwa hiyo shetani anachokitafuta kwenye maisha ya watu waliookoka kila siku, anatafuta kuwatoa kwenye kutii sauti ya Mungu. Na ili shetani amtoe mtu kwenye kutii sauti ya Mungu, anamletea sauti nyingine ambayo ile sauti inamfanya afanye kitu ambacho ni tofauti na ambacho Mungu amemwambia afanye. Kwa hiyo hatuna sisi tuliookoka hatutaki kuhangaika na kutafuta kujua sauti ya shetani au kuifuatilia, ila tunatakiwa kujua sauti ya Mungu ni aina gani, ili shetani atakapokuja ujue hii ni sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama Mungu amesema kitu fulani usifanye, sio kizuri. Kama Mungu amesema maisha fulani usiishi, sio mazuri. Alafu ukasikia sauti nyingine inakwambia hata ukiishi hivyo hamna shida, lazima ujue hiyo sauti sio ya Mungu. Tunaenda pamoja? Yeah. Na kinachosababisha Wakristo wengi wameshindwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu ni kwa sababu kuna sauti zinakuja kwenye maisha yao zinawaambia hata ukifanya hivi sio shida, na wao wanaona ni kitu cha kawaida. Sema lakini kweli. Sasa watu wengi kuna vitu hawavielewi. Ukitenda dhambi Mungu anakusamehe, lakini dhambi inaweza ikakusababisha ukaingia kwenye shida. Madhara ya dhambi yanaweza yakakusumbua muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, Mungu anaweza akasema na mtu akamwambia toa kitu fulani, yule mtu asitoe, alafu baadaye akatubu, Mungu akamsamehe. Sasa Mungu kumsamehe haimaanishi kwamba atapokea baraka ambazo angepokea kama angetoa. Sio kama hapo unanielewa. Tunaenda pamoja? Yaani mtu unapotenda dhambi Mungu anakusamehe, ni kweli. Na shetani anajua kabisa ukitenda dhambi Mungu atakusamehe. Sasa shetani hatafuti wewe kutenda dhambi na kusamehewa, anatafuta wewe kuingia kwenye shida baada ya kutenda nini? Kutenda dhambi. Hicho ni kitu shetani anapambana sana. Sasa kwa kuwa Wakristo wengi wanajua kwamba tukitenda dhambi tunasamehewa, wanaona dhambi ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu mwenyewe anajua kwamba tukitenda dhambi atatusamehe. Kwa nini anatuambia usitende dhambi? Kwa nini anakuambia ujilinde na ubaya? Kwa nini Mungu anakuambia ujilinde, uishi maisha ya kujitakasa kila siku, na wakati anajua hata ukikosea atakusamehe? Kwa nini anakuambia ufanye hivyo? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema heri wazifuao nguo zao na kuyatunza mavazi yao wasiatie uchafu. Kwa nini Mungu anakutaka ujitakase na wakati anajua hata ukichafuka atakusamehe? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu anajua ukitenda dhambi kuna kitu unapoteza, kuna shida inaingia kwenye maisha yako, kwa sababu dhambi inafungua mlango wa shetani kupenya. Na shetani anachotafuta, anatafuta kupenya kwenye maisha ya mtu amsumbue. Sasa anapenya kupitia kitu gani? Anatengeneza mazingira ya mtu kutenda dhambi. Na sio tu hivyo, mwingine anaanza kuishi maisha yale ya kuona dhambi ni kitu cha kawaida. Alafu anakuwa anajiuliza, kwa nini kuna vitu nimemwomba Mungu hajajibu? Kwa nini ninafanya biashara haifanikiwi?
Kwa nini ninafanya hiki hakiendi? Kwa nini huduma yangu haiendi? Kwa nini tukikusanyika kanisani nguvu za Roho Mtakatifu hazionekani? Watu wanashindwa kujiuliza. Kwa nini zamani ulikuwa ukisimama kuimbisha wimbo wa kuabudu, uwepo wa Mungu unatembea? Sasa hivi ukisimama kuimbisha wimbo wa kuabudu ni kawaida. Unaweza kufikiri kitu cha kawaida. Kuna dhambi fulani umebeba ndani ya moyo wako. Kwa nini zamani ulikuwa ukisimama kuhudumu, watu wanabarikiwa, wanafunguliwa? Sasa hivi hiyo haionekani. Kwa sababu gani? Kuna kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo inatokea kwa sababu gani? Kwa sababu sauti ya Mungu mtu aliisikia, hakuitii. Sauti ya Mungu watu wanaisikia, hawaifanyii kazi. Haleluya. Yeah. Sasa ukiangalia kwenye bustani ya Eden, shetani alijua hawa Adam na Eva Mungu ameumba kwa mfano wake. Hata wakitenda dhambi atawasamehe. Shetani alichokuwa anatafuta, alikuwa anatafuta waingie kwenye shida. Kwa sababu alijua tu wakishakula lile tunda, na akajua kabisa wakishajikuta kwamba wako uchi, akajua hawataendelea kukaa hapa bustanini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataingia kwenye nini? Kwenye shida. Mwanamke alikuwa anazaa bila uchungu, ataanza kuzaa kwa uchungu. Mtu alikuwa anakula tu chakula vizuri bila kuhangaika, ataanza kula kwa jasho. Ni kweli amesamehewa na Mungu. Ni kweli Mungu amemchinja mnyama akatengeneza mavazi akawavika, anawafunika, anawaonyesha upendo wake, lakini Mungu hana namna ya kuondoa ile shida ambayo imeshaingia baada ya wao kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni watu wachache sana wanaojua kushughulika na matokeo ambayo waga yanatokea baada ya wao kutenda dhambi. Hakuna dhambi ambayo haina matokeo mabaya. Mtu asije akakudanganya. Kusamehewa utasamehewa, ni kweli kabisa, lakini matokeo yanayotokea kwenye maisha yako ni mabaya. Watu wengi wanaishi bila utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Kuna vitu wameona ni vya kawaida. Sasa utukufu wa Mungu hauwezi ukaonekana kwenye maisha yako, hauwezi ukaonekana kwenye familia yako. Ni kweli wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu anakufahamu, Mungu anakujua, lakini kwa nini unateswa na shetani? Kwa nini unateswa? Kwa nini kuna vitu vimekufunga? Ukifuatilia vizuri unakuja kugundua kwamba kuna namna ambavyo shetani anapata nafasi kwa yule mtu. Sasa ili hayo yote uweze kuyashinda, lazima ujue namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa Yesu Kristo alikuja kutufunulia sisi kupata kuijua sauti ya Mungu na kuisikia na kupata kuitii. Haleluya. Ndani yako Mungu amekupa neema ya kuweza kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Tusome Tito. Tusome Tito sura ya pili. Tito sura ya pili mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Haleluya. Anasema neema imefunuliwa, lakini haishii hapo, anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya. Sasa angalia, hajasema kwamba neema ndio inakataa ubaya, lakini amesema inakufundisha wewe kukataa ubaya. Amen. Na sio tu kwamba neema inakufundisha kukataa ubaya, inakusaidia pia kukataa ubaya. Amen. Haleluya. Yaani neema ya Mungu ni ajabu sana. Sio tu kwamba inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Inakusaidia pia kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Inakusaidia. Kwa sababu wewe mwenyewe kwa nguvu zako huwezi ukakataa hizo tamaa, huwezi ukakataa ubaya wa dunia, huwezi ukakataa dhambi kwa nguvu zako huwezi. Lakini neema cha kwanza inakufundisha, lakini pia inakusaidia. Ngoja tusome Waibrania ili uone. Waibrania sura ya 4 mstari wa 16. Rabashata rabakoria sanda rabasirikokora liki sirika korora kasara. Anasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Anasema tupate neema ya kutusaidia. Neema ya kutusaidia. Maana yake ni kwamba neema ya Mungu huwa inatusaidia wakati ambapo tunahitaji msaada. Haleluya. Ndio maana ukisoma habari za Yusufu utaona Yusufu Wakati yule mama mke wa Potifa anataka afanye naye uzinzi, Yusufu alikataa akakimbia. Unaweza ukafikiri Yusufu alikataa kwa nguvu zake. Hapana, ni neema ili msaidie. Haleluya. Tunaenda pamoja. Amen.
Amen.
Yeah. Yaani neema ya Mungu inakufundisha, lakini pia hiyo hiyo neema inakusaidia. Neema ya Mungu itakufundisha namna gani unatakiwa ufanye kitu fulani, na itakusaidia namna ya ukifanya, na itakusaidia kufanikiwa. Kwa kama wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi, unahitaji neema ya Mungu ikufundishe namna ya kufanya kitu chako hicho, kufanya biashara yako, kusoma. Alafu pia neema hiyo ya Mungu ikusaidie kusoma. Tunaenda pamoja? Ikusaidie kufanya biashara, lakini pia hiyo hiyo neema ya Mungu isababishe matokeo ya baada ya kufanya kitu fulani. Hapo nataka tuelewane vizuri. Iko hivi, unapofanya kitu fulani, labda umefanya biashara, ili ufanikiwe inahitajika pia neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili pia ufanye ile biashara vizuri, lazima neema ya Mungu ikufundishe, ikuelekeze kwamba fanya kwa namna hii. Alafu pia ikusaidie kufanya kile kitu. Alafu baada ya kukusaidia kufanya kile kitu, itakusaidia pia kupata matokeo ya kile kitu. Sasa haya mambo yote yanatokea baada ya wewe kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Haleluya. Ndio maana kuna Wakristo wa makanisani, kuna vitu wameshachagua kusikia na kuvitii, na kuna vitu wanakataa. Wanampenda Mungu, wanamheshimu Mungu. Biblia ni hii moja. Lakini kuna kitu akiambiwa au kuna kitu Roho Mtakatifu akimwambia ndani yake, hicho anakataa. Kuna tabia Roho Mtakatifu akimwambia hii acha, anakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ukiokoka, kila siku level yako ya utukufu wa Mungu inatakiwa iongezeke. Ndio maana aliyeokoka leo na wewe ambao umeshaokoka muda mrefu, kuna vitu wewe Mungu ameshakwambia hicho acha, yeye huyu anaweza akawa bado hajaambiwa. Sio kama tunaenda pamoja. Haleluya. Mambo ya Mungu ni tofauti sana, sio kama vile watu waga wanaelewa. Amen. Yeah. Kuna watu ambao yeye ambavyo ameshakaa na Mungu, hata kuna vitu vingine wewe unaweza kuona ni vya kawaida, lakini yeye kwake Mungu alishagamwambia hicho acha, hicho acha, hicho acha, hicho acha, hicho acha. Kwa sababu gani? Kila siku Mungu anataka tumfanane Yesu Kristo. Haleluya. Kama utakaa kwenye hali ile ile, ulikuwa una maneno ya mzaa ukaendelea nayo, ulikuwa unaangalia movie za ajabu ajabu ukaendelea nazo, ulikuwa unasikiliza nyimbo za kidunia baada ya kuokoka ukaendelea nazo, ulikuwa unaishi tu vyovyote vyovyote, una marafiki wa aina yoyote yote ukaendelea nao, uokovu wako tabaki pale pale, na itakuwa vigumu sana nuru yako kuonekana, na itakuwa vigumu sana nuru yako kuangaza. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu neema ya Mungu akukusaidia haipo, lakini kwa sababu umekataa. Haleluya. Kwa sababu umefanya nini? Umekataa. Hata tuangalie Timotheo, tutakuwa tunamalizia hapo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 na 3, Biblia inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Anasema kwamba kuna wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima, alafu watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Anaposema masikio ya utafiti, maana yake ni masikio yanayochagua. Haleluya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Masikio yanayochagua. Na kwa nini mtu masikio yake yanafikia hii hatua? Kwa sababu kuna vitu Mungu akisema hataki kuvitii. Sasa huwa haina maana ya kumsikia Mungu kama hutaki kumtii, huwa haipo. Haina maana ya kumsikia Mungu kama hutaki kumjua Mungu. Na haina maana ya kumsikia Mungu kama hutaki kuyajua mapenzi yake na kuyafanya. Haina maana. Ndio maana kama unataka Mungu aseme na wewe sana, ongeza utii. Akikwambia leo fanya hiki, wewe tii. Utaona kesho anasema tena. Ndio Yesu aliposema kwamba mtu akisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwake. Maana yake kuna mtu anasikia sauti afungui mlango. Yule atasikia, baadaye Yesu ataacha kugonga. Itafika sehemu atakuwa asikii tena sauti ya Mungu. Ndio maana kuna watu wameokoka na watu wengi wanashindwa kutofautisha vitu viwili. Biblia inasema mioyo yetu tunapomkosea Mungu huwa inatushuhudia. Haleluya. Moyo wako unakuhukumu. Tusome Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Anasema hivi: ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Watu anzia wa 19. Anasema katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu. Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Anasema hivi, tutaituliza mioyo yetu mbele zake kama mioyo yetu itatuhukumu. Maana yake kama moyo wako utakwambia hicho ulichofanya umekosea, unatakiwa utulize moyo wako mbele za Mungu. Umwambie Mungu, hapa kweli nimekosea, nahitaji rehema zako. Lakini anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Haleluya. Maana yake moyo wako ukikuhukumu, ujasiri unapungua mpaka uende ukautulize moyo wako mbele za Mungu, akumwambia Mungu, hapa nimekosea, naomba neema yako, nimekuja kutengeneza na wewe. Tunaenda pamoja. Sasa hajasema Roho Mtakatifu atakuhukumu au Yesu, amesema moyo wako. Sio kama mnanielewa. Yule mama aliyezini, Yesu aliwaambia wale waliokuwa wamemleta pale kwake, akasema ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Hakuna aliyerusha jiwe, wote wakaondoka. Mwishoni Yesu alimwambia hivi, mama, sikuhukumu, lakini enenda zako usitende dhambi tena. Yesu hakumhukumu yule mwanamke, lakini yule mwanamke moyo wake ulimwambia umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye amejifunza neno la Mungu na Yesu anakaa ndani yake, akitenda dhambi moyo wake hautamwambia hapo umekosea. Haleluya. Lakini kinachotokea ni kwamba watu wengi wanaacha, hata moyo wake ukimwambia anaacha. Inafika sehemu moyo wake hauwezi tena kumwambia. Kama kuna kitu ulisema nitafanya kwa ajili ya Mungu usifanye, moyo wako utakwambia sema hiki kitu hujafanya. Kwa either ufanye au utubu. Haleluya. Lakini watu kwa sababu wanakuwa na ugumu. Tuangalie Waebrania. Tuangalie Waebrania anavyozungumza. Waebrania anavyozungumza. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa 7. Waebrania sura ya 4. Ngoja tusome Waebrania 3 ndio utaelewa vizuri. Waebrania 3 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Anasema leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana yake mtu anaweza akafanya moyo wake kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu maana yake amekataa kumtii Mungu. Sio shetani aliyefanya moyo wake uwe mgumu, ni yeye mwenyewe. Ndivyo Biblia inavyosema, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Maana yake ni mtu mwenyewe anaweza akaamua kufanya moyo wake kuwa mgumu. Ndio pale mtu sasa anaamua kufanya jambo lolote lile, hata kama anajua alimpendezi Mungu, kwa sababu ameshaamua kufanya moyo wake kuwa mgumu. Hata kanisani wakahubiri vipi, wakawafundisha neno la Mungu, wakawaelekeza, lakini yeye ameshafanya moyo wake kuwa mgumu. Hata akisikia sauti ya Mungu haitii. Haleluya. Ambacho nataka uelewe ni kwamba mioyo yetu hii, mioyo yetu hii imebeba hukumu ya nafsi zetu, kwa sababu moyo wako unajua jambo jema na jambo baya. Moyo wako unajua.
Ukimdhulumu mtu, moyo wako utakwambia umemdhulumu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neema ya Mungu ipo kukufundisha kukataa ubaya, na ipo kukusaidia kukataa ubaya, na ipo kukupa kushinda ubaya. Haleluya! Hiyo ni neema ya Mungu. Sasa ili neema ya Mungu iweze kukusaidia, lazima moyo wako usiwe mgumu. Moyo wako uwe na utayari wa kufanya mapenzi ya Mungu. Yesu akisema, uwe na utayari wa kusikia na kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kitu ambacho Wakristo wengi sana wamepoteza. Ndio maana sasa hivi ukiingia kanisani hatuna tena sauti ya Mungu. Hamna tena sauti ya Mungu. Watu wanasikiliza kile wanachotaka kusikia. Wahubiri wanahubiri kile kitu ambacho watu wanataka kusikia, sio kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka watu wasikie. Ukienda makanisani siku hizi hautasikia tena unabii, kwa sababu hata mtu akitoa unabii, jitakaseni, watu watasema huyo sio Roho Mtakatifu, tujitakase nini? Ukitoka unabii unawaambia watu kanisa ombeni, watu watasema tuombe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wameielewa neema ya Mungu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu haiko hivyo. Neema ya Mungu inafundisha. Kama inafundisha, maana yake inataka ufanye kitu. Haleluya. Huwezi ukamfundisha mtu kama hutaki afanye kile kitu. Tunaenda pamoja. Neema ya Mungu haiwezi kukufundisha kama haitaki ufanye kile kitu. Sasa mtu asije akakwambia neema ya Mungu ipo, ishi vyovyote. Hamna. Haleluya. Neema ya Mungu haikufanyi kwamba uone kwamba wewe hauna wajibu katika ufalme wa Mungu. Tukifika hapo sauti ya Mungu itapotea. Tutabaki tunaongea stori kanisani zinazotufurahisha. Watu wanamshangilia mhubiri, hawamshangilii tena Mungu. Watu wanamuappreciate mhubiri, hawamuappreciate tena nani? Mungu. Maa fulani kwa kweli. Ai. Sio Mungu tena. Kwa sababu gani? Tumetoka. Na hii ni vita. Kwa sababu shetani hataki usikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hana sehemu ya kukupata, anajua mtakutana kanisani. Sasa anamtafuta nani? Anamtafuta yule anayekuja kuhubiri. Sisi tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa huyu anayekuja kuhubiri huyu, nikimkamata huyu akazungumza kitu kingine, nitakuwa nimekamata kanisa lote. Kwa hiyo mhubiri anasimama pale, nyie mnafikiri anasema ujumbe aliopewa na Mungu, kumbe anazungumza kitu ambacho kimetoka kwenye roho ya udanganyifu. Atatumia hii Biblia. Haleluya. Atatumia hii Biblia. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba jihadharini na manabii wa uongo, wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa kwa sababu watu wengi kanisani kuna vitu wanataka kusikia, hata mhubiri akifundisha kitu kingine, akitafsiri neno la Mungu tofauti, watafurahia. Ndicho wanachotaka. Hakuna mtu ambaye ana mzigo wa kumwishia Mungu. Kila mtu anataka aishi kama dunia inavyoishi. Unaona sasa hivi ukiwaangalia Wakristo wanavyovaa na watu ambao hawajaokoka wanavyovaa, huwezi ukatofautisha. Mtu aliyeokoka anavyoongea na mtu ambaye hajaokoka anavyoongea, huwezi ukafanya nini? Ukatofautisha. Ndoa ya mtu aliyeokoka na ndoa ya mtu ambaye hajaokoka, huwezi ukafanya nini? Ukatofautisha. Mtu ambaye hajaokoka akiwa na mke anatoka na nje ya ndoa, na mtu ambaye hajaokoka ana mke na bado anatoka nje ya ndoa. Ukifuatilia watumishi wa Mungu siku hizi maisha yao, hautaweza kutofautisha watumishi wa Mungu na watu wa kawaida. Hutatofautisha mchungaji na mshirika, wote wanaonekana wako tu sawasawa. Mchungaji anaongea stori za ajabu ajabu, yaani unakuta vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu gani? Kwa sababu sauti ya Mungu watu wanapoisikia hawaitii. Huwezi ukasikia sauti ya Mungu na ukaitii alafu maisha yako yasiwe na utofauti na mtu wa kawaida. Haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Amen. Lakini kama tutasikia sauti ya Mungu na kuiacha pale pale, tukafanya mioyo yetu kuwa migumu, tutaonekana kama watu wa kawaida. Tutaonekana kama watu wa kawaida. Na hiyo shetani haimpi shida. Kwa sababu kama watu walioko nje watasema kama wokovu uko hivi, kama na fulani ameokoka, basi na mimi nimeokoka. Shetani haimpi shida. Kama utakuwa umeokoka lakini hauna utofauti na ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka akiingia ndani yako Umpe nafasi aanze kubadilisha ndani ya moyo wako, abadilishe, abadilishe, baadaye na nje paanze kuonekana pamebadilika. Haleluya! Ndivyo anavyosema. Anasema safisha kwanza ndani ya kikombe, alafu na nje patakuwa safi. Anasema usisafishe nje na wakati ndani ni pachafu, anza na ndani. Sasa Yesu hayuko nje, yuko ndani. Haleluya! Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake Yesu anapoingia ndani yako unakuwa kiumbe kipya. Kitu cha kwanza kabisa, ya kale yanapita, unaanza kuishi maisha mapya. Sasa ukianza kuishi maisha mapya, kuna utaratibu mpya unatakiwa utembee nao. Ulikuwa hujazoea kuomba, unatakiwa uanze kujifunza kuomba. Ulikuwa usomi neno, unatakiwa uanze kusoma neno. Ulikuwa unaona unaishi maisha ya kutapeli, ya kudanganya, Biblia inaanza kukuambia hiki kiache. Kuna kitu kabla hujaokoka ulikuwa unasema hiki sitakuja kukiacha kabisa, lakini ukishaingia ndani ya Yesu anaanza kukupa neema inayokufundisha kuacha kile kitu, na inayokusaidia kuacha kile kitu, na inayokupa ushindi wa kuacha kile kitu. Mwisho wake unakuja kushangaa kile kitu kweli umeweza kukiacha na umeweza kukivuka. Sasa hiyo inatokea ndani yako, moyo wako ukiwa na utayari wa kumuishia Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini kama moyo wako hauna huo utayari, ndio unakuta pale sasa mtu badala ya kugeuka kumfuata Mungu anaanza kugeuka kuangalia nyuma. Wana wa Israeli walivyotoka Misri waligeuka wakasema tunataka kurudi tena Misri. Wakristo wengi siku hizi anataka tena aishi kama mambo ya kidunia. Kwa nini? Hawajaruhusu neema ya Mungu ndani ya mioyo yao. Na kwa nini hawairuhusu? Kwa sababu hawajataka kumsikia Mungu. Kwa sababu kama nimeokoka na najua kabisa kitu fulani ni dhambi, alafu unasikia mwili wako unakuvuta ukafanye kile kitu, kwa nini nisipige magoti nikamwambia Mungu niokoe na hichi kitu? Unaenda tu unakifuata kile kitu, unasema kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akiwa Getsemani aliwaambia kina Petro, ombeni msiingie majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Ndio maana mtu uliokoka huwezi ukajitenganisha na maombi. Huwezi ukawa mtu uliokoka alafu ukaona maombi ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna maeneo utakutana nayo, kuna vita utakutana nazo, utahitaji umuombe Mungu. Kwa nini tunamwomba Mungu? Kwa sababu nguvu zetu haziwezi kutuvusha hapo, lakini nguvu za Mungu zinaweza kufanya nini? Kutuvusha. Kuna kitu unakutana nacho, kuna tabia inakuwemo ndani yako ni ngumu, unasema hii tabia ninaishinda vipi? Lazima upige magoti. Sasa huwezi tu ukakaa ukasema Bwana, hii kama sitaishinda, kama nitaishinda. Ukiona mtu anaishi hivyo, ujue hana moyo wa kumtii Mungu, na hana moyo wa kuyafanya mapenzi ya Mungu, na hana moyo wa kumjua Mungu.